Chazi alipokutana na Iriham mara ya kwanza, moyo ukadunda kama ngoma za mapokeo. Tabasamu lako lilivunja ukuta wa roho.
Mambo vipi bwana? Fresh kabisa. Za siku. Umekuwa ni mtu wa mawazo sana kwa muda mrefu. Nadhani matatizo yamenikuta mimi unayafahamu. Tangu mke wangu afariki sina raha, sina amani. Nimekuwa hata wakati mwingine nikilala kwenye usiku kwenye ndoto namuota. Sasa nikiamka mawazo yananizidi rafiki yangu. Mimi naomba unishauri. Unishauri yani rafiki yangu. Nifanye nini?
Hii ndo kila kitu kwa mwanaume sasa hivi. Mimi nakushangaa rafiki yangu mpaka sasa hivi unalilia mapenzi. Mapenzi nini?
Yaani ndio hicho kinachoniumiza.
Hebu acha kuleta michezo kwa maskani, sawa?
Kweli mimi na wewe nafahamu.
Piga kitu.
Hii.
Kula kitu. Piga kitu. Hapo ni mboto feeling vipi? Oya, piga kitu basi hiyo. Hiyo yenyewe. Ah. Hiyo yenyewe hiyo. Oya. Sheria vipi? Na feeling vipi? Piga kitu sasa. Haya. Vipi baba? Oya, vipi mbona itapiga kama hizo?
Chungulia angalia huyo mtu huyo huyo.
Acha mapepo ujue.
Huyo hapo, huyo hapo, huyo. Umuoni?
Hebu leta kitu. Unaleta mapepo?
Mtu alikuwa anatuchungulia hapa.
Anatuchungulia vipi sasa? Mimi ndo rais wa kikitafu na naambia mtu anachungulia vipi sasa? Oya wewe.
Iriham aliamini
Mbona mmekaa wawili?
Nakukili ujue.
urafiki wa dhati.
Hebu tembea.
Feruna akawa karibu kama ndugu wa kweli, lakini nyuma ya pazia kulikuwa na siri.
Recho. Recho. Njoo. Naomba maji ya kunywa. Rafiki yangu Ilham si unamfahamu?
Namfahamu.
Basi kaniambia kapata bwana anataka kumuoa.
Eh, jambo jema.
Basi na mimi mwenyewe nimempenda yule bwana.
Ah, ushaanza tena.
Nimeanza nini mdogo wangu?
Kuchukua waume za watu?
Sasa bado hajawa mume. Kwani kawa mume?
Ah, kawe. Yaani uchukue mume mwenzako ndio unaweza kutafuta wa kwako.
Dadako nimekaa hapa sina hata bwana. Nimeona wenzangu kapata, basi na mimi nipendekeze.
Wewe nawe bana. Wewe utafute wa kwako uwe nao wa kwako, lakini usichukue mwenzako.
Hata sikubaliani nalo.
Mimi mwenyewe sikubali.
Iriham aliamini urafiki wa dhati. Feruna akawa karibu kama ndugu.
Wewe Fairuna!
Karibu.
Hebu sogea.
Sio kwa shida gani?
Kaa chini.
Nakaje chini mimi?
Kaa chini.
Wewe mgeni utanikalishaje mimi chini?
Ah, wapi dada yako?
Nikaaje chini hapa?
Kaa chini ukae. Tula, kaa chini. Kenge mmoja. Dada yako yuko wapi?
Dadangu katoka.
Dada yako yuko wapi?
Dadangu katoka.
Sasa kama unaendelea kumficha huko ndani, mfikishe taarifa na kuua.
Hapana.
Mimi nakukila baridi tu fresh. Unasemaje? Kama unaendelea kumficha ndani huko.
Kweli mimi nakwambia kabisa katoka kaenda huko.
Wa. Mimi nakukata kichwa.
Ai!
Yaani mimi nakukata kichwa afu baridi tu fresh.
Ukaenda huko, kaenda huko kakaangu. Mimi sijui. Sijui.
Hivi unajua mimi nalibeba maisha yangu kiasi gani? Unajua nimepata tabu kwa sababu gani kwa ajili yake?
Kakaangu mimi sijui.
Anatoa maneno ya kijinga huko anakuja kuniambia mimi upumbavu, kweli? Hivi unajua dada yako mimi nalibeba maisha yangu kiasi gani?
Kaka.
Unajua nimepata tabu kiasi gani? Alafu leo anakuja ananiletea maneno ya kipumbavu, maneno ya kipuuzi. Oya wewe, mimi mwenyewe mdogo wake Nagwa, yaani 26 hizo. Akija naomba ufikishie ujumbe. Mwambie Brighton alikuja hapa. Anataka kichwa chako. La sivyo utakufa jitu.
Karibu mdogo wangu.
Asante za hapa.
Nzuri za siku.
Nzuri. Shemeji wa jambo.
Ah, mzima.
Dada nina furaha leo sikwambie mtu.
Furaha hiyo vipi?
Nimetoa barua. Asikwambie mtu. Na mwezi ujao ndo naoana.
Wacha wewe. Alhamdulillah mdogo wangu uolewe.
Alhamdulillah rabbil alamin. Yaani dadangu sasa hivi ndio kuzipata ni mtihani. Ukipata ndoa ishikilie. Yaani nataka niwe kama wewe ulivyokaa kwenye ndoa yako.
Haswa. Siku yenyewe naisubiria, yani naisubiria ifike haraka.
Dada mtu tena.
Takuwa nimeshikilia dela huyo. Hey, sio kujimwaya mwaya huko.
Hatari hatari.
Nitatamba, mimi nitatamba. Acha kabisa.
Dadangu wewe ndo dadangu kwa. Yaani mimi ndo mdogo wako pekee.
Haswa. Naisubiri siku yenyewe dela nitashikilia huyo, nitajimwaya mwaya, yani nitatamba pote.
Dada mtu tena. Mdogo wako wa pekee ushindwe kujimwamua kitu gani? Wenye kuumia roho ataumia.
Hapo tu. Hapo chacha. So amsha hizo.
Ah bwana dada, sasa muda wenyewe umeenda. Mama atakuta amerudi, atakuta amefyumu huko. Hatari. Ngoja tu niende
Bado ana miasila asila yake tu kama kawaida yake.
nikatike na maji. Maana si unaona muda wenyewe huu.
Basi sawa,
Ngoja nikutoe ndo. Haya bwana. Shemeji yangu akija umsalimie.
Ui mama.
Na hiyo mimba ya kwako kutokea kutoka hapo.
Ndugu yangu wewe. Sina wewe uko unaingia kwenye ndoa utayaona.
Mimi
Upendo utakapokula.
bwana mimi naenda.
Haya bwana, mimi nikutoe.
Haya poa dada.
Jamani, mimi narudi kwangu, sijakaiba bure. Mama, yani toka nimeolewa leo ndo kwanza narudi tena hapa. Nilikuwa nimekumisi kweli mama.
Hata mimi mwanangu nilikuwa nimekumisi sana.
Yaani mama ana roho mbaya huyo hatari. Yaani saa hizi. Yaani mimi sidhani kama hilo sijui kaitoa wapi. Yaani sijui kwa sababu ni ana roho mbaya. Alafu anaongea kabisa ni yuko nomo. Oh mama, toka limeona ndo narudisha miguu nyumbani. Ah, ni hata aibu.
Uzuri na wewe ni mwanamke. Ndo kwanza anakuja na shamiri atakukuta tu.
Mimi sisi na roho mbaya kama ya kwako kwa kweli.
Mama, umeona mwanao unavyomdekeza?
Ni kweli. Siwezi kujua, labda roho umefuata kwa babako.
Takuwa.
Mwanangu, sijui una taarifa?
Mdogo wangu chumbini. Mwanao kilopolopo kaisha nifikishia, hana friji huyo.
Mimi nimekuja kuibia siri, wewe tena kuja kumwambia mama, mimi naonekana kilopolopo.
Lazima niseme tu. Wewe unaga friji ya kugandisha.
Mimi nitakuwa sikuambia siku nyingine.
Mjomba na taarifa.
Hana taarifa, inatakiwa ndo apewe taarifa.
Na kuhusu mali mama.
Mjomba wenu atakuja hapa.
Jamani, sheria yetu ya dini ya Kiislamu, mahari anapanga mwanamke. Msije hapa mkamwekea mihela mingi ashinde kunyoa bure.
Wewe mtoto, acha mambo yao ya wakubwa. Wewe kwa sababu unaolewa uolewe tu.
Kweli mwanangu, mjomba wenu ndo saizi ni mkubwa hapa kwenye mji.
Nataka tumpige mahari kubwa ashinde kunyoa.
Kwa hata upange 200.
Mimi ndimo ndani.
Kwa hata upange 200 ona kaisha nuna huyo baba
Achana naye.
tayari huyo. Sio ndo amemwambukiza na wewe.
Achana naye.
Mtoto wako mama. Yaani hata sijui. Mama, mimi naona kama muda umeenda na nataka mama sije nikaachika bure.
Haya mama, msalimie.
Sasa nataka nikapike zangu nimpikie chakula. Sije nikarudishiwa na mabegi hapa.
Hata kuja kuniona. Hata kuja kuniona mme wangu.
Atakuja tu mama. Jana juzi tu katoka kuongelea kwamba wewe mama mkwe sijui atalalamika sijui na nini. Nikasema ni kweli.
Haya, umsalimie baba.
Haya mama, acha mimi niondoke.
Ngoja nikutoe